Kwa hiyo tuwe wazalendo. Sasa jezi zile za Kaizer Chiefs zilikuwa zinauzwa, walionunua
Mm.
walionunua
Jezi za Kaizer.
Ah, sio mwisho wa siku
eh,
Ah, si mtu na mapenzi yake.
Tanzania hapa kila mtu ana uhuru, mradi usivunje sheria.
una uhuru.
Eh, una uhuru.
Alafu inawezekana kanunua kama nguo tu ya kujistiri. Si kama watu wanavaga jezi za Ronaldo humu nini
Eh,
Ndo akanunua jezi ya Kaizer Lwambano.
za Argentina. Ah, si kama bado watu wanavaga humu jezi. Za Newcastle, za watu wanavaa.
una uhuru, mradi tu usivunje taratibu.
Eh.
Ah, unajua uzuri wa mpira una utofauti kidogo na vitu vingine,
Jezi za Kaizer sasa hivi mtaani zipo za kutosha.
Mm.
na zinauzwa gari
Very expensive kuliko za AS Vita wala TP Mazembe.
kuliko hata za hapa ndani za timu hizi kongwe mbili. Kaulize bei yake,
Mabao manne yaliyopigwa Simba yameongeza thamani ya mauzo ya jezi ya Kaizer Chiefs Tanzania.
thamani ya jezi.
Lakini kama kule ingekuwa bila bila hivi moja bila, zile jezi zile
Kwa hiyo Simba inabidi
Haziuziki, haziuziki.
zisingeuzika.
kwa kumbe kushinda magoli mengi katika mechi kama hizi unaongeza thamani ya jezi yako.
Na imeongeza kujiamini kwa wale watakaovaa jezi hizo.
Wanajiamini, yani akivaa jezi ya Kaizer naye anajua naye Kaizer vile. Anajua naye Mzulu namna hiyo. Mzulu Mzaramo. Wewe si Mzaramo, mimi Mzulu bwana.
Mngoni, Mngoni Mzaramo.
Au Mngoni anafanya mimi Mngoni Mzulu. Kwanza si yetu sisi tumetokea kule.
Eh.
Ambia shehe. Sasa Fogo umevuka miji yote kule Cape Town, Johannesburg, umekuja kutoa na mtumbo la fahamu. Umetoka miji kule kuna Durban, Johannesburg, wapi kule kote. Wewe kufika na mtumbo kwa mimi papa pananifaa. Basi hujaona hata panakufaa Pretoria.
Eh?
Eh?
Sema ya mambo yako. Hata juzi niliona ilikuwa ni Zamalek, eh? Mashabiki wa Zamalek walikuwa wamevaa jezi ya Mamelodi, walikuwa wameenda kuwapokea. Yaani ni mpira ndio uko hivyo. Yaani mwisho wa siku huwezi kulazimishia watu hisia za yao.
Of course, yani ushabiki wa mchezo wa soka ndio uko hivyo.
Na
Una utofauti wake.
Mkishakuwa yani wapinzani, utani.
utani, unajua mpira ni utani, sio
Ni utani.
Sio serious team.
upinzani wa adui. Ni kama ndio maana mtu anafiwa alafu mtani anakuja anazuia hapa mwili hautoki bana mpaka nipewe kitu fulani. Hata kama una hasira vipi utabidi utulie.
Unabidi ufuate utaratibu
Mnaweza kuwa mmebeba mwili mnataka kuingiza kwenye mahali pake pa kumhifadhi, mtu akaingia akakaa mle. Bana kwanza mnichangie kitu fulani hapo ndo nitoke.
Humu mimi sitoki humu.
Eh.
Kitu fulani.
Na
Na watu wanatoa.
Hauwezi ukasema bana sisi tutaliachia huko na tukupeleke, hamna.
Sasa
na nyinyi mna majonzi.
Kwa hiyo wanaenda kama utani.
mimi nafikiri mashabiki mimi nafikiri mashabiki wa Yanga si ndio watani wa Simba ya Benjamin Mkapa pale
Eh, eh,
Wakalinde waje.
wakalinde uwanja, waambie watu bwana hapa hamuingii mpaka mtupe kitu fulani.
Au
Waambie Simba hapa basi yenu aliingii mpaka mtupe kitu fulani.
eh, eh.
mpaka mrudishe Morrison.
Uone hali halisi jinsi itakavyokuwa pale baada ya tukio kama hilo, lakini mwisho wa siku yote ni burudani na kitakachotokea baada ya dakika 90 lazima kikubalike, kwa sababu ndio mchezo uko hivyo, na lazima uchezwe na lazima patikane bingwa, na bingwa ni mmoja tu Afrika, hawezi kutokea
Mm, mm.
Na wanawatia hasira, unajua eh?
mabingwa watatu au wawili. Eh?
Wanawatia hasira. Ukiona watu wanakufanyia hivyo, maanake unatiwa hasira, unagangamala zaidi ili usiendelee kuaibika.
Kabisa.